Na mtazamaji,
Hapa ni bandarini katika kisiwa cha Funzi. Kutokea hapa unaweza kupata boti ya kwenda katika visiwa vingine vya huku ama uende nchi kavu Bodo ukielekea Msambweni Kwale. Wakazi wa huku si wavivu, wengi wao ni wavuvi na wengine ni wafanyabiashara na manahodha kama huyu Bolingo ambaye huwavukisha hawa wafanyabiashara na wavuvi.
Ah, ni hawa wanaitwaje hawa? Samaki hawa?
Barakuda.
Yaani barakuda?
Eh.
Kwa kifundi?
Kisumba.
Kisumba, hawa ni kisumba.
Eh.
Ama mishi. Sasa nyinyi mmetoka baharini?
Miongoni mwa mizigo iliyonipa kidokezo cha shughuli za huku ni hizi trei za mayai. Zikaniongoza kwa bwana na bibi yai. Kumbe kuna wafugaji kuku huku. Hapa kuna bahari ya kuku, kuku wengi ajabu. Nikajaribu kuwahesabu nikashindwa. Nikaambiwa na bwana na bibi yai kwamba kuna mabanda matano makubwa ya kuku na kila banda lina kuku 1500. Kwa hivyo hapa kuna takriban kuku 6000 ambao wanakula magunia 15 ya wishwa kwa siku.
Haya.
Lela Mohamed.
Lela Mohamed, wewe ndio bibi yai hapa. Sasa hebu niambie, kuku na yai nani alikuja kwanza?
Yote viwili vilikuja kwa wakati mmoja.
Vilikuja kwa wakati mmoja. Sasa unajua COVID-19?
Naisikia.
Na BBI unaisikia?
Pia nasikia.
Sasa wewe kama BBI, BBI na COVID-19 ni kitu gani kilikuja kwanza?
BBI.
BBI ndio ilikuja alafu ndio kukaja COVID-19? Ah, BBI ndio ilikuja kwanza alafu ndio kukaja COVID-19?
Okay. Nilipotaka maelezo zaidi nikaambiwa huu ni mradi wa wakfu wa Bodo Funzi na hapa tuko Funzi. Kwa hivyo itanilazimu nipande boti hadi Bodo nikamtafute Boniface Tabu, msimamizi mkuu wa mradi. Nikarudi bandarini na kuvuka, na niliposhuka tu nikakutana na mwenyeji wangu akinisubiri ng'ambo ya pili. Akanijuza mengi kuhusu wakfu wa Bodo Funzi.
Funzi ni Funzi Island, Bodo ni hapa tuliko mainland.
Oh.
Kwa hivyo ni shirika ambalo linalofanya kazi katika vitongoji viwili, Funzi na Bodo. Ndio maana Funzi and Bodo Trust. Ndio maana ukitoka hata maeneo labda ya nje alijulikani sana kwa sababu ni ndogo na linafanya kazi katika maeneo haya mawili.
Sasa kazi tunazofanya kama Funzi and Bodo Trust, kitengo cha kwanza ni kitengo hiki cha afya. Tuna hizi hospitali mbili, Funzi na Bodo. Hiyo ni huduma ya kwanza tunaifanya katika jamii. Ya pili ni mambo ya elimu. Ndio maana hizo shule zote mbili ukiangalia Funzi na Bodo zimejengwa za kisasa, sio kama majengo yaliyokuwa zamani miaka hiyo. Zimekaa kama shule za kisasa na pia tunazi maintain katika kuzipiga rangi, madeski na kila kitu.
Haya mayai mnauza wapi?
Mayai tulipoanza mayai kwanza tulianza kama mfumo wa nutrition. Hatukuangalia sana hitaji la biashara. Lakini tulianza kama mfumo wa kuweza kuboost ile lishe bora katika nini, especially Funzi. Na ndio maana Funzi tukawa na mpango na unaendelea mpaka sasa kwamba kila wiki kila mtoto kwenye shule anapata yai moja kila wiki. Anapata mayai mawili kwa wiki mara mbili. Kwa wiki mara mbili. Na baadaye kwa sababu shirika hili ni ndogo sana na wafadhili wake pia ni watu wa kawaida, kwa hiyo mapato yao pia yako chini. Wakaona mradi huu ukiboreshwa unakuwa ni vizuri sana ili kuweza kufidia kipato cha shirika.
Watu wote wa visiwani huku wameupata uhalisia wa BBI kwa kuunganishwa na mayai. Wanafunzi wa Bodo na Funzi wamepewa mayai bila malipo na wakazi huuza wishwa kwa bwana yai ambaye hutumia takriban shilingi 45,000 kwa siku kuwalisha hao kuku. Mayai huuzwa mahotelini, lakini tangu kuja kwa janga la korona biashara iko chini.
Lakini hata hivyo BBI ilianza, kisha korona ikaja na sasa BBI inaendelea. Nikapata fursa ya kuyajua hayo kwa kutangamana na wanafunzi wa shule ya msingi ya Bodo. Korona ilikuja, masomo yakasitishwa, lakini sasa masomo yanaendelea. Nikamtafuta Bwana na Bibi Yai aliyekuja kwanza kabla ya COVID-19 ni nani?
Bwana Yai, ni kitu gani kilikuja kwanza? Ni kuku ama ni yai? Bibi Yai, ni kitu gani cha kwanza kilikuja? Ni kuku ama ni yai? Ni yai ama ni kuku?
Lolani Kalu, TV47 katika kaunti ya Kwale.
Na bila shaka mtazamaji, ndo simulizi za mwanahabari wetu Lolani Kalu.